Kanisa litajengwa kwa familia zinazosali pamoja kwa upendo na kukaa kifamilia, wakishirikishana matatizo yao na kuyatatua.
Jumuiya Ndogo Nguzo ya Kanisa ndicho kipindi chetu hapa Capuchin TV, ambapo ningependa kukaribisha ndugu mtazamaji, tunapojumuika pamoja tuweze kutafakari neno la Mungu, ingawa wakati huu kwa njia ya kipekee tunashiriki kutafakari ujumbe ambao tumepewa basi na Baraza la Maaskofu kujiandaa kwa ajili ya majuma matano ya Kwaresma. Hivyo basi leo ikiwa ni juma la pili, tungependa basi kujumuika na vijana kutoka Chuo Kikuu cha Kilimo na Teknolojia cha Jomo Kenyatta JKUAT, ambao wametoka katika jumuiya mbalimbali wanaoshirika katika chuo hiki. Tuweze kujumuika pamoja basi kujadili masuala ambayo yanahusu vijana, ambao ndio ujumbe wa juma la pili la Kwaresma. Hivyo basi nakukaribisha tuweze kujumuika pamoja, tuweze kujifunza neno moja au lingine kuhusu vijana katika jamii, katika kanisa na nchi yetu. Karibu ndugu mtazamaji.
Karibuni kwa kipindi hiki. Tuko katika Chuo Kikuu cha Jomo Kenyatta. Hawa ni wenzangu wa Katoliki katika chuo hiki na tumejumuika kama vikundi mbalimbali, jumuiya mbalimbali zikiwemo jumuiya 8. Wanachama hawa wamejitolea kuja kushiriki katika zoezi hili la kuchambua kipindi hiki cha Kwaresma kama ilivyo ada yetu na kama tunavyoelezwa na kanisa inavyotupasa kufanya. Basi kabla tuanze, ningependa mnijue jina langu ni Kizito Walela na tupate mtu atuombee. Koleta, uko tayari? Pate kutuombea kabla tuanze.
Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu, amina.
Mungu Baba, tunakushukuru kwa wakati huu uliotupea kujumuika hapa ili kusoma masomo ya Kwaresma katika mwaka huu. Tunaomba uweze kutujalia hekima yako, uweze kutujalia neema zako, na tunapomaliza kipindi hiki Baba, hatutasahau kukushukuru. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
Amina.
Kwa jina la Baba.
Na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Basi kama mnavyojua, tumejumuika hapa kwa kujadili na kuzungumza kama vijana, kisa na maana tupate kutambua wito wetu kama vijana katika kipindi hiki cha Kwaresma. Basi tutaendelea kwa juma la pili, juma la pili ambalo linatuhusu sisi vijana kama vile viongozi wetu, mapadri na maaskofu wanavyopendekeza tujadili katika juma hili la pili. Tutaanza na simulizi ambalo nitalisoma nyote msipate kusikia. Kisha tutaelekea kwa mjadala kidogo, masomo, tutatafakari na baadaye tutakuwa na mipango ya vitendo ambavyo tutakuwa tumeamua kama vijana kuanzia leo, sio? Haya, karibuni. Simulizi hii hapa. Mjini Kesho Bora paliishi vijana wanne marafiki wa tangu utotoni. Walisomea chuo kikuu cha Tujenge Vijana na walipofuzu mafunzo yao walijulikana na wengi kwa taaluma zao: daktari, wakili, mkulima na mwalimu. Familia za daktari na mwalimu zilikuwa matajiri na ziliishi mitaani ya kifahari katika mji Kesho Bora uliokuwa jirani wa mtaa duni wa Vibandani, nyumbani kwa wakili na mkulima. Wote wanne walipenda soka, mchezo waliouzoea tangu utotoni katika uwanja wa pekee mjini, bila kujali tabaka zao za jamii. Chuoni kikuu, wakili na mkulima walidumisha urafiki wao, wakasaidiana kwa hali na mali na kuhakikisha kila mmoja wao anazingatia maadili na desturi zifaazo. Hali yao iliwasaidia kuepuka maovu ya kijamii kama vile utumiaji mbaya wa dawa za kulevya na kujihusisha kiholela na ngono, tendo lisababishalo mimba zisizopangiwa, magonjwa ya zinaa na ndoa za mapema. Waliepuka pia kujiunga na magenge yatumiwayo na wanasiasa kuzusha ghasia za kisiasa na kuharibu mali. Daktari na mwalimu walijitenga na marafiki zao wa tangu utotoni na kujiunga na wanafunzi wa familia tajiri. Walitumia muda mwingi kwa starehe na anasa, jambo lililowaathiri kimasomo. Ikawabidi wawe wakilipa wanafunzi werevu na waliojali uwajibikaji wa kutoka familia maskini kuwafanyia mitihani ya nje ya darasa. Kadhalika, walitumia pesa kununua alama nzuri. Wote wanne walipata shahada za digrii za ngazi za juu. Daktari na mwalimu wakapata kazi mara moja, kwani familia zao zilijulikana na wakuu wengi wa makampuni binafsi na mashirika ya umma. Lakini kwa bahati mbaya, wakili na mkulima walikuwa bado wanatafuta kazi miaka 5 baadaye, jambo lililowakatisha tamaa. Tatizo la ukosefu wa kazi ambalo liliwakabili wakili na mkulima lilizidishwa na upendeleo wa kiukoo na ufisadi katika mashirika ya umma na pia kibinafsi. Wawili hao hawakuwa na wadhamini wa kisiasa wala hawakuwa na namna ya kupata pesa za kutoa hongo ili wapate kazi. Isitoshe, hali yao ya kusikitisha ilizoroteshwa na ada zilizotozwa na mashirika ya umma yaliyotoa hati muhimu zilizohitajika na waajiri kila wakitangaza nafasi za kazi. Juhudi zao za kujiajiri kwa kuanzisha biashara zilikabiliwa na changamoto kama vile ada na masharti tele ambayo hawangetimiza kwa urahisi katika hali yao. Umaskini ulisukuma wakili kujiunga na genge la walaghai, wengi wao wakiwa vijana waliopata digrii lakini wakakosa ajira. Aliyatumia maarifa yake ya uanasheria kuwakomboa wenzake kila wakitiwa nguvuni. Matendo ya kihalifu ya genge hilo yaliwalazimisha wawekezaji wengi binafsi kufunga biashara zao na kuhama, jambo lililowapokonya wengi nafasi za kazi. Mkulima naye aliuza shamba la ukoo wao na kuitumia pesa alizopata kuanzisha biashara ya bodaboda. Ili kustarehe baada ya kazi, akaamua kutumia kipato chake haba kucheza kamari, biashara changa iliyoanzishwa na kampuni mbalimbali za watu waliotarajia kutajirika haraka. Kila alipokosa pesa za kucheza kamari, angekopa akitumia simu yake bila kujali faida ya juu iliyotozwa. Akanaswa katika utando wa kamari na mikopo kupitia kwa simu. Nao daktari na mwalimu waliandamwa na mikosi, mikasa na vituko kazini, kwani hawakupata vyeti kihalali. Kila kukicha waliendelea kubaini udhaifu wao kitaalumu. Wagonjwa wengi walipoteza maisha yao mikononi mwa daktari kutokana na uzembe na uuguzi mbaya. Wanafunzi wa mwalimu nao walianguka kila mtihani wa kitaifa. Hatimaye wote wawili walifutwa kazi, lakini hawakuteseka, kwani wazazi wao walikuwa matajiri na wenye ushawishi mkubwa miongoni mwa wanasiasa. Wazazi hao waliwasaidia wanao kuanzisha biashara. Kwa upande mwingine, hali ya mambo ilibadilika kwa wakili na mkulima. Walipata habari kuhusu mikopo ya biashara kwa makundi ya vijana, wakafundishwa kuhusu usimamizi wa fedha. Juhudi zao zilikuza na kustawisha biashara walizoanzisha. Waliwasaidia wazazi wao na kuinua kiwango cha maisha ya familia zao. Huo ndio mwisho wa simulizi yetu ya leo. Basi tutaelekea kwa kipindi cha pili ambacho tunashurutishwa wote kuamua. Kuamua, yani tutathmini, utathmini wa hali halisi kama vijana, tukiangazia hili simulizi, tutathmini hali halisi ya maisha yetu, tukirejelea hii simulizi ambayo nimewasomea hapa. Basi nitaelekea tu kuisoma kama hapo awali. Kwa mujibu wa katiba, vijana ni wote walio na umri wa miaka kati ya 18 na 35. Hati nyingine zimeeleza kwamba vijana wanakabiliwa na matatizo na changamoto nyingi. Changamoto hizo ni pamoja na ukosefu wa ajira, kutengwa, uhalifu, fujo, ukimwi, utumiaji mbaya wa dawa za kulevya, Kutoshirikishwa katika masuala ya jamii, umaskini, kuhangaishwa na polisi na pingamizi nyingi wanazokumbana nazo wanapohitaji vifaa na huduma muhimu kama vile elimu na huduma za afya. Kutokana na hali hiyo, inakuwa ni rahisi kwa vijana kutumiwa vibaya na wanasiasa wenye nia ya kujifaidi kibinafsi na kuchangia kuzorota kwa usalama. Ndiposa wengi katika jamii wanaamini vijana ndio wahusika wakuu katika uhalifu. Hivyo ndio hali, sio? Kupitia kwa mafunzo yake, matumaini na imani kwa vijana, Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alisisitiza kila mara jukumu la vijana kwa maisha ya kanisa kama inavyobainika katika himizo lake akifunga Sinodi ya Afrika. Na nitanukuu kama alivyosema, vijana ndio wainjilisti bora zaidi katika vijana wenzao. Hakuna awezaye kutenda vyema kuwaliko. Ujana ni kipindi muhimu cha kukua kimwili, kiroho, kiakili na kijamii. Kadhalika, ni kipindi ambapo desturi zao, maarifa kuhusu maisha, azma na maadili huundika. Mwisho wa nukuu. Ni kana kwamba jamii imesahau wajibu muhimu wa vijana na watoto na umuhimu wao kwa jamii na ustawi wake. Wanahitaji maeneo salama ya kujumuika na kujihusisha na mambo mbalimbali yanayohusiana na mahitaji na mapenzi yao, kushiriki katika kuchukua maamuzi na kuwa huru kujieleza. Wanahitaji nafasi za kujihusisha na masuala ya uongozi na pia nafasi za umma ili kuwapatia fursa ya kushiriki michezo na shughuli nyinginezo za nyakati za mapumziko. Uwajibikaji katika mitandao ya kidijitali, kunradhi, huwasaidia vijana kuwasiliana kwa urahisi na wenzao wa karibu na hata walio mbali. Isitoshe, vijana wa nafasi za wazi katika maeneo ya makao zinaweza kuwafaidi vijana na kutosheleza mahitaji yao ya kupumzika au kustarehe kwa michezo, na hasa wanaokabiliwa na tishio la kutengwa au mishawasha ya kujiingiza kwa matendo ya kihalifu na fujo. Jamii inafaa kuwapatia vijana nafasi ya kusherehekea ufanisi wao na pia kueleza hofu zao. La kusikitisha ni kwamba tumewaacha vijana kushughulika masuala yao kivyao. Ni kweli jamii imetutenga kama vijana, hawatushirikishi katika mambo yanayotuhusu kama vijana, kana kwamba tumewekwa kando au wanatuamulia, sio? Vijana wana haja kubwa ya mahusiano na wengine, kushirikishwa katika masuala mbalimbali ya familia na jamii, na kutambuliwa kwa juhudi na nafasi zao. Basi awamu ya pili tutaenda kwa masomo ya Biblia. Tupate kusoma na baadaye tuone Mungu anatuhimiza aje kama vijana, tupate kujadiliana. Basi kupitia simulizi ambalo tulikuwa nalo na tathmini ya hali halisi, hali ambayo tumesoma na tukaona kuwa vijana tumetengwa katika kuamua au kushiriki katika mambo yanayotuhusu kama vijana, mambo ya uongozi, masuala ya jamii, masuala ya michezo. Basi labda tu nipate wazo lenu kuhusu simulizi hii na kuhusu jinsi ambavyo vijana tumedhalilishwa ama haki zetu zimewekwa kando. Nani ana wazo ambalo labda angependa tu kuliwasilisha tulijadili kama vijana?
Kutokana na simulizi uliosoma, naona kuwa maamuzi tunayofanya kama vijana sasa yanaweza tufaidi kwa sasa, lakini siku za usoni zitatuadhiri. Ukiona kwamba mwalimu na daktari waliweza kufuzu na kupata alama za juu, lakini walipoenda katika nyanja zao za masomo hawangeweza kutimiza wajibu wao. Naam.
Wazo zuri kutoka kwake.
Asante sana, ningependa kusema kuwa tukiangazia naona okay, vitu ambavyo tunavitenda tukiwa vijana hazituathiri sisi peke yetu, bali zinaathiri watu wengine ambao hawakuhusika. Kwa mfano, katika ile simulizi, mwalimu na Na daktari ambao hawakufanya vitendo vizuri wakiwa vijana, ilikuja ikaathiri watu baadaye kwamba wagonjwa walipoteza maisha yao kwa sababu ya kutibiwa vibaya kwa daktari, na wanafunzi wakaanguka mitihani ya kitaifa kwa sababu ya hawakufunzwa vizuri na walimu. Hivi inamaanisha kwamba vitendo ambavyo tunafanya havituathiri sisi peke yetu, bali vinaathiri wengine ambao hawakuhusika.
Kwamba kuwepo kwetu hapa shuleni hatuko tu kwa niaba yetu, hatuko kwa ajili yetu, bali tupo kwa ajili ya jamii pia. Jamii imetupa fursa ya kusoma na kuiendeleza, si tu kujiendeleza sisi peke yetu, bali pia kuendeleza jamii na wengine pia wapate kufaidi. Naam kaka.
Kwa maoni yangu naweza sema kwamba japo sisi kama vijana tunalia kwamba jamii imetutenga, pia sisi tumekalia katika hiyo hali ya kujua kwamba tumetengwa na hakuna kitu tunaweza fanya.
Naam.
So kuna ile tunaweza sema tunaathiriwa na kutegemea hali. Ukiangalia mkulima na wakili walitia bidii katika masomo yao kwa sababu walikuwa wanasukuma sana na umaskini na hali yao duni. Na pia ukiangalia daktari na mwalimu hawakutia bidii kwa sababu hawakuwa na kitu ambacho kingewasukuma kutia bidii. Kwa hivyo sisi inaonyesha kwamba sisi tunakalia sana hali, tunategemea hali itubebe, itufanyishe mambo, na si sisi tuanzishe mambo, tuhakikishe kwamba mambo tunayotaka kuyafanya yamekuwa yametimia. Ndio tunaona kama usukumi na hali haufanyi bidii. Kwa hivyo sisi ni sisi wenyewe tuanzishe hiyo miradi ya kuhakikisha kwamba tumefanikiwa kama vijana. Hiyo kutengwa, tunajua hizo shida zimekuwa tangu jadi, kutengwa, kutohusishwa kwa mambo ya maendeleo, na tunaishi kusema sisi ndio vizazi vya kesho, lakini tunapaswa kuonyesha ile tunaita kwa Kiingereza gesture, kwamba japo tumetengwa, tuna hiki ambacho tunaweza fanya kuhakikisha kwamba jamii za usoni zimefaidika pia. Yeah, asante.
Kwamba kama vijana tumelaza damu na kuketi pale, tuko tu sawa, jamii imetutenga, hatuna sauti kabisa, hatuwezi jitokeza na kusema basi japo jamii imetutenga, wacha tujifunge masombo na tung'ang'ane kuafikia malengo yetu. Lakini kaka, nikuulize, kama si ufukara ama ni vipi tutaondoa hii hali ya vijana kukaa katika maisha ya kuridhia, kwamba wamekubali tu jamii imewatenga? Ni vipi tutatoa hiyo dhana ya jamii kuwa imetukalia na hatuwezi fanya lolote? Tutawashurutisha aje vijana waweze kuamua kutoka katika viti ambavyo wamekalia, kutoka katika hali ya umaskini ama hali ya kujitenga na kusema mimi kwetu babangu ni mkwasi ama natoka katika familia ya ukwasi, kwa hivyo sihitaji sana kutia bidii. Kwamba isiwe tu ni ufukara ambao utafanya vijana wengine waendelee. Ufukara uwe ndio jambo muhimu la kusukuma watu wengine waendelee, ilhali wengine watabaki nyuma wakisalia wakisema natoka katika hali fukara, hali ya ukwasi. Tutafanya nini kama vijana hiyo idhani ipotee?
Kwa maoni yangu naweza sema kwanza tuweke hali zetu kando. Wewe ni tajiri, kwenu nyinyi ni matajiri, wewe una vyovyote, whatever you need to succeed, uko nazo zote, tuziweke kando. Wewe uko na umaskini, uchochole, hizo zote una ambazo jamii imekuweka, tuweke kando na tuseme sisi wote tuko sawa. Kutoka hapo tuangalie vile tunaweza jifanikisha kama vijana, kwa sababu tukiegemea hali zetu, mimi sina, wewe uko nacho, nigawie, hatutaenda mbali. Lakini tukiweka kando hali zetu, tuseme kutoka hapa sasa tuendelee na tuangalie Jamii ya kesho vile tutainufaisha na tulio nayo tunayoweza kuyaunda sasa hivi.
Asante sana. Mimi ni Edwin Onchego, mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Jomo Kenyatta. Niko katika kipindi cha masomo. Kutokana na kisa ambacho umetusomea, ni dhahiri kwamba vijana tuna jukumu la kukuza maadili katika jamii. Tukirejelea kwamba kijana wakili na yule mkulima walipata kujitenga na hulka mbaya kama vile ngono, kutumia mihadharati, walijitenga na ufisadi, na hiyo inatuonyesha kwamba ni kupitia sisi vijana tutaleta mabadiliko makuu katika jamii. Tunaweza kugeuza yale yaliyomo katika jamii zetu ambazo tunatoka, kama vile janga kuu la ufisadi. Tukikataa, tunaweza kama vijana kwa pamoja, na tunaweza funza wengine, kwa sababu katika idadi ya hii dunia tuko wengi sana. Kwa hivyo tuna jukumu la kukataa mambo yote mabaya na kuendeleza maadili mema katika jamii. Asante sana.
Jina langu ni Naomi Nyambura. Kulingana na uliyosema kwamba vijana tuna ulegevu, kwamba unaonelea kwamba wewe umetoka katika familia ya tajiri na labda mimi nimetoka katika familia ya maskini. Lakini inafaa tuelewe hivi kama vijana kwamba huu ni msingi wazazi wetu walioujenga. Lakini kuwepo kwetu hapa katika chuo kikuu inabidi tuelewe kwamba tunafaa kujenga msingi wetu ambao hata kama wazazi wetu watakapotoka utaweza kutushikilia katika maisha yetu. Maana utakapoutumia msingi wa mzazi wako, atakapoondoka utamtegemea nani? Kwa hivyo ni jukumu lako utie katika akili yako kwamba nafaa kujenga msingi wangu katika maisha yangu, na ninalolifanya lazima nilifanye kwa umakini ili niweze kujisimamisha maishani, na watakaonitegemea maishani, maisha ya nyuma, watapata kusikia ni jambo nililolitia maanani nikilifanya. Kama unavyosoma, I mean, you put your all.
Ni dhahiri kwamba ukipanda pantosha utavuna pankwisha, sio? Naam, kama kauli ya dada anavyosema kuwa tumetwika jukumu. Papa Yohane wa Paulo wa Pili alipokuwa anafunga sinogi yake ya Afrika, alitutwika wajibu kama vijana kuwa sisi ndio wainjilisti. Kaka alizungumzia kule akasema jinsi walivyopotoka wakajiingiza kwa masuala ya uasherati. Je, mnafikiri kuwa hawa wawili waliopotoka wangekuwa wamezingira maisha yao kwa kanisa kama nyinyi mlivyofanya, wakajiunga na jumuiya mbalimbali, labda wakaja keti nasi na kushirikiana nasi katika ujana wetu wa Ukatoliki, je, wangekuwa wamefikia mahali ambapo walipo? Hawangekuwa, bila shaka hawangekuwa wamepotoka kama walivyopotoka.
Kwa majina naitwa Ambrose Mchoro Albert, mwanafunzi Chuo Kikuu cha Ukulima na Teknolojia Jomo Kenyatta. Natoka Jumuiya Ruanga, na kwa sasa katika kisa ama kile ambacho tunazungumzia kwa sasa, tunaona kama sisi kama vijana tumetenganishwa kwa mambo mengi yanayoendelea, hasa hata tukisema nchi yetu. Inabidi sisi kama vijana tujitokeze ili turekebishe haya, kwa sababu hatujakuwa vipofu. Hata wajua hakuna mtu atakuletea chakula mezani, inabidi wewe mwenyewe ujitokeze uende ukaitafute, alafu ilete mezani. Kwa hivyo sisi kama vijana pia lazima tujitokeze, tuonyeshe ya kwamba tunayo uwezo wa kuunganishwa na kuwekwa kwa yale mambo mbalimbali yanayofanyika, sio kujitenga tu na kusema tunaweza, lakini hatujajitokeza kuonyesha kwamba tumetosha kwa mambo yanayoendelea. Kwa hayo machache, mimi nashukuru sana.
Asante kaka kwa kauli yako.
Asante sana. Kwa majina naitwa John Olo. Mimi ni mwanafunzi katika chuo kikuu cha Jomo Kenyatta. Kitu ningetaka kuzungumzia katika simulizi hii, tumeona Kuna idhini mbalimbali zimeangaziwa kama elimu na idhini muhimu sana katika maisha ya vijana kama dini haijaelezwa vizuri. Sasa sisi kama vijana tunafaa tuzime shughuli zetu iendelee na zile mipango za Mungu. Ndio maana tunapata hawa wanafunzi wote wanne, ingawaje walikuwa wameenda shule kikuu, lakini tunapata maisha yao ya baadaye inakuja inaharibika. Tumeona ya kwamba pia hawa akina daktari na mwalimu walikuwa wamejitenga. Inamaanisha hawakuwa na uwezo ya kusaidia wale wengine wenye wanaweza hitaji mahitaji mbalimbali. So tunafaa sisi kama vijana tuhakikishe kwamba tumesimama imara na kuendeleza mipango za Mungu. Nimeshukuru.
Karibu kaka.
Asante sana. Kwa majina naitwa Calvin Okumu. Niko na jambo moja. Kama vijana, kuna wazo moja ambalo linafaa tulitilie maanani sana, ni kwamba muda huu ni muda wa kupita, ama wanasema ujana ni moshi. Tunafaa kuona kwamba muda huu si muda tutakaokaa kila wakati, bali tunapita na kuna wakati tutafika sisi ndio tuwe sasa tunaongoza vitu ama tunashikilia mahali. Hivyo this is a period of transition. Na tukijiona tu kwa sasa hivi, tusijione tutakavyokuwa mbele, tutapotea. Ndivyo tunapata kwamba katika simulizi vijana wote wanne waliangalia tu maisha kwa muda huo, au kuangalia muda utakaokuja. Hivyo na ningewahimiza na kuhimiza wenzangu wengine pia tuangalie muda huu kama muda wa kupita. Tuko hapa, tuko chuoni, tuko katika hiyo hali yoyote tulioko kupita, lakini kuna jambo kubwa zaidi lililo mbele yetu, na tukiangazia hivyo hatutapotea kwa starehe, kwa utamu ama uzuri tutakaouona kwa muda huu, bali tutaangazia pale mbeleni. Asante.
Asante sana kwa majina, naitwa Ezekiel Rapemo, mwanafunzi katika chuo kikuu cha Jomo Kenyatta, shule ya udaktari. Masuala ambazo sisi kama vijana tunapaswa kufanya katika jamii ya kwamba tumehakikisha kwamba tumeendelea na talanta zetu na kujijenga pamoja kama vijana. Hii ni mambo inaitwa katika lugha ya Kizungu social demography. Kwa sababu itatusaidia kubwa sana kujiepuka na mambo za udhaifu na hizi za mihadarati. Asante.
Haya, asante sana Kizito. Kwa majina mimi, Mary Kadhara, nasoma huku shule ya JKUAT, mwaka wa tatu, nafanya ukulima na biashara. Kwa maoni yangu nakubaliana na yale ambayo yamepewa, na pia katika ukiangalia hawa vijana wanne, unapata katika yale mambo yenye wanafanya, pia wanapata kujifikiria sana. Hawaangalii kuhusu mambo wanayoyafanya kama itawaathiri watu wengine. Unapata kama wanajihusisha katika hizi biashara ya kamari. Katika kuna picha ambayo iko hapa mwanzo inatupatia nafasi hiyo sana ya kuangalia hapo. Unapata kuna hao wenye wanajihusisha sana kuhusu biashara kwao peke yao, wanajifikiria ilhali wanajua kuwa jamii imewatenga, hawafikirii kuwa kuelewa umuhimu wao katika jamii. Yes, hiyo ndio nia.
Okay, asante kaka Kizito. Kwa jina naitwa Alex Murithi. Mimi ni mwanafunzi katika mwaka wa pili, katika shahada yangu ni hesabati ya viwanda. Katika swala tunalozungumzia, ningependa kusema hivi, sisi kama vijana haswa wasomi wenye tuko shule, ingawa tumetengwa venye tunasema na jamii, kwa wakati mwingine pia si vijana, kwetu ni changamoto.
Kwa sababu ukaangalia kile kisa tulichokisoma, ni vyema kama tumekuja shule kusoma, tutie bidii katika masomo yetu, ili wakati ule tumeenda mle kazini tunaweza kufanya kazi inalingana na kile tumesomea. Hili ni kwa sababu kama sisi wenyewe hatuwezi kusoma ila tunaenda pale kufanya kazi isiyo sahihi, pia hiyo ni shida kwetu sisi, na inakuwa vigumu sana kuhimiza jamii kwamba tunastahili ama tunafaa ituchukulie vizuri kulingana na vile tunasema tumesoma. Kama vile umesema ukishamaliza katika shahada miaka 4, unafaa vizuri kuenda pale kwa jamii, unaonyesha kile chote ulichokisomea, si ndio? Kwa hivyo ni vizuri kwamba sisi kama vijana tunaosoma, si ndio tegemeo katika jamii yetu. Kwa hivyo tunastahili tuweke bidii katika masomo yetu, ili tukienda pale mle nje kazini, tunaweza kuonyesha vyema haya ndio tuliyosomea na tunaweza kufanya hivi katika zile kazi kadha wa kadha tunazopatiwa. Na ni hayo tu, asante sana.
Asante sana kaka kwa kauli yako. Basi nami nijiunge na nafsi yangu niwashukuru kwa kipindi hicho. Kwa sasa tungependa kuelekea kwa kipindi cha masomo. Masomo ambayo kwa sasa hatutayasoma, tutaelekea katika tafakari ya kiroho. Kisha tutaenda kwa maswali ya kuwazia ambayo tutajadili tena hapa. Aya, asanteni sana kwa kipindi cha kwanza, lakini msibanduke, bado tunarejea. Acha nipunge maji kidogo, tunarejea. Awamu ya pili.
Kanisa litajengwa kwa familia zinazosali pamoja kwa upendo na kukaa kifamilia, wakishirikishana matatizo yao na kuyatatua.
Ahlan wa sahlan, karibuni tena kwa awamu ya pili na ndicho kipindi cha mwisho. Katika kipindi hiki ningependa tu tuteue mmoja wetu apate kutupitisha katika tafakari ya kiroho. Tafakari ya kiroho inarejelea masomo kutoka kwa Biblia katika kitabu cha Mwanzo, kitabu cha pili cha Mtakatifu Paulo kwa Timotheo, alafu Injili ya Mtakatifu Mathayo mlango wa 17 hadi mstari wa 9. Basi tutapata tafakari yake kutoka kwa kaka.
Naam, asante. Kwa jina naitwa Karani. Nitapitia tafakari ya kiroho. Tutaanza sawa na Ibrahimu. Vijana wote wanaitwa kuwa watu mashuhuri katika ufalme wa Mungu. Mungu ameahidi kila mtu ufanisi maishani kwa sharti tunamtii. Kama Ibrahimu, kila kijana anaitwa kuondoka kutoka nchi yake. Kristu hubadilika katika maisha yetu ili tunapokumbana na majaribu tunajua ni mwangaza gani tunaofaa kufuata. Somo la pili linawahimiza vijana wasivunjike moyo mambo yakiwaendea mrama. Mungu anatuita na kutuangazia mwanga wake hata tukikumbana na matatizo na changamoto. Uongozi bora hujitokeza tukisikiza sauti ya Mungu katika kila tufanyalo. Asanteni.
Asante sana kaka kwa tafakari ya kiroho. Basi ningependa tena tumpize kaka hapa mbele apate kusoma vipengee viwili vifuatavyo.
Asante sana. Kwa jina ni Edwin Karieri. Na sasa tutaenda kwa maswali ya kuwazia. Swali la kwanza ni changamoto gani ambazo zinawakabili vijana katika familia zetu, jamii, kanisa, vyuo vya elimu na kote nchini? Swali la pili ni miradi gani iwezayo kuanzishwa na kanisa, jamii na nchi kuinua maslahi ya vijana? Haya, tutaenda kwa kujichunguza.
Kwa kipengee cha kujichunguza, cha kwanza ni nimeimarisha maslahi ya vijana kwenye familia, jamii, kanisa na nchi. La pili, nimewahi kutangaza nafasi katika mitandao yangu ili kuwasaidia vijana katika jumuiya yangu, kanisa ama kundi jingine ninaloshirikiana nalo. Nimewasaidia mara ngapi vijana wa kabila langu pekee?
Asante sana kaka kwa kazi unayofanya pale. Basi kwa sababu ambazo hatuwezi kuepuka, muda umetupa kisogo, muda umeyoma. Na yale tuliyoyasoma, kaka aliyoyasoma na ile tafakari ya kiroho, tutapata kuzungumzia katika kipindi cha pili kijacho. Nimekuwa wenu kaka Kizito Walela. Muwe na jioni njema na tukutane tena wakati mwingine. Asanteni sana na muwe na alamsiki.
Ni matumaini yangu kwamba tumeweza kufafanuliwa masuala yanayohusu vijana katika kanisa, na ni kweli kwamba vijana pia wanao nafasi ya muhimu katika kanisa letu. Hivyo basi ni vyema tuweze kuzingatia masuala haya kama kanisa ili tuweze kulinda kizazi kijacho. Tunapokaribia kufika tamati ya kipindi chetu, basi ningependa kukushukuru ndugu mtazamaji kwa kuweza kujiunga nasi ili tuendelee kuhubiri pamoja neno la Mungu kupitia kipindi chetu cha Jumuiya Ndogo Nguzo ya Kanisa hapa Capuchin TV. Mimi Nicholas Osuka wa shirika la Francisco wa Kapuchini. Basi tukutane Jumapili ijayo muda kama wa leo, na basi usisahau marudio ya kipindi chetu ni hapo Jumatatu saa 3 ya asubuhi. Mwenyezi Mungu akubariki na nakutakia mfungo mwema.
Kanisa litajengwa kwa familia zinazosali pamoja kwa upendo na kukaa kifamilia, wakishirikishana matatizo yao na kuyatatua. Kanisa litajengwa kwa familia zinazosali pamoja kwa upendo na kukaa kifamilia, wakishirikishana matatizo yao na kuyatatua.